Shukran Abdu Shakur Abud. Tukitoka hapa Marekani tuangalie kwingineko duniani kuna nini basi. Umoja wa Mataifa umepongeza majukumu na kazi za askari wa kikosi cha kulinda amani cha Tanzania kilichopo DRC, wakati wanajeshi zaidi ya 200 kutoka kikosi hicho cha FIB kilichokuwa kikihudumu katika jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO kurudi nyumbani Jumapili baada ya kuwepo mashariki mwa Kongo kwa mwaka mmoja. Vilevile askari hao wa JWTZ wamesema kuwepo kwao DRC katika Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na askari kutoka mataifa mengine kumewapa uzoefu mkubwa zaidi. Wakazi wa Beni pia wameomba Umoja wa Mataifa kuweka askari wengi wanaozungumza Kiswahili katika ulinzi wa amani kutokana na ushirikiano mzuri wanaotoa na maelewano mazuri kati ya wananchi na askari. Tayari kikosi kingine cha 8 Tanzbat 8 kimeingia kuendelea na ulinzi huku kukiomba kushirikiana kwa karibu kabisa na jeshi la Kongo katika upatikanaji wa amani eneo la Beni, DRC.
Kuja kuwaaga ndugu zetu ambao wametumika kwa muda mrefu sana katika maeneo ya Beni. Tanzbat 7 wamefanya kazi nzuri mno. Wakati wanatumika kule kulikuwa na mazingira magumu sana na changamoto kubwa sana ya kiusalama. Wamefanya kazi kubwa sana usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndugu zetu wa Kongomani wanakuwa katika hali ya amani.